E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao mwisho wa video hii ili uweze kufahamu kile ambacho wamenituma nikufikishie siku ya leo. Sasa kwenye Sports Update tunafahamu kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ipo na michezo michache sana kwenda kukamilika kwenye msimu huu wa mwaka 2025-26, na tumeanza kuona tetesi za usajili ndizo ambazo zinachukua nafasi, kwa sababu baada ya ligi kutamatika dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Tumeanza kusikia tetesi timu mbalimbali zikihusishwa na mastaa wapya ambao watakuja kuwafikisha katika malengo ambayo watakuwa wamejiwekea vilabu hivyo kwenye msimu unaofuata, hususan kwa vilabu vikongwe viwili au tunasema timu kubwa mbili hapa nyumbani Tanzania ambazo zina wafuasi wengi kwa upande wa Simba Sports Club na Young Africans. Na hivi sasa ukipita katika pages mbalimbali za mitandao ya kijamii, huko wachambuzi au wadau wa soka wanaandika mambo mbalimbali kuhusu tetesi za usajili, na kilichonifanya niwashe mic hapa ni kuhusu taarifa za tetesi ambazo zinaihusu klabu ya Young Africans. Kuna majina mbalimbali yamekuwa kitajwa kujiunga na Young Africans msimu unaofuata, kuanzia majina ya makocha mbalimbali, lakini pia majina ya wachezaji. Lakini hapa kuna tetesi ya moja kati ya wachezaji ambao ikisemekana wataachwa baada ya msimu huu kutamatika, na tetesi hiyo anaitoa mchambuzi Hans Raphael, mmoja kati ya wachambuzi ambao maarufu sana wanaokuwa wanafuatiliwa kwenye kipindi kama hiki, ambapo kuelekea dirisha kubwa la usajili au wakati wa madirisha ya usajili, iwe dirisha dogo au dirisha kubwa, wanafuatiliwa sana kutokana na pages zao kuandika mara nyingi mambo ya usajili. Sasa huyo bwana Hans Raphael ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunamuitaga mzee wa balaa jipya mjini, yeye akimtaja moja kati ya wachezaji ambao wataachwa msimu huu baada ya kuisha. Linatajwa jina la Chadrack Isaka Boka kwenye andiko lake akisema kwamba breaking news, Yanga hawana mpango wa kuendelea na Chadrack Isaka Boka ambaye ana umri wa miaka 26. Mkataba wa Boka na Yanga utaisha mwezi Julai na Yanga wanatafuta beki mpya kushoto. Akiendelea kusema Hans Raphael, yes, Boka yupo kwenye listi ya wachezaji ambao wataachwa na Yanga, na akisema kwamba uendelee kwa karibu kwenye peji yake ya usajili na Hans Raphael akisema kwamba breaking news, Yanga hawana mpango wa kuendelea na Chadrack Isaka Boka. Mkataba wa Boka na Yanga utaisha mwezi Julai, kimaanisha mwezi wa saba, na Yanga wanatafuta beki mpya kushoto. Yes, Boka yupo kwenye listi ya wachezaji ambao wataachwa na Yanga. Hilo ni andiko ambalo analiandika Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini tunamwona beki huyo raia wa Kongo, huu ni msimu wake wa pili kukipiga pale ndani ya Young Africans. Kwa hiyo Hans Raphael anatuambia kwamba Chadrack Isaka Boka baada ya msimu huu kutamatika, Yanga watakuwa hawana mpango naye na watakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wataachwa. Ni katika ile listi ya wachezaji ambao wataachwa, Chadrack Isaka Boka atakuwa yeye yupo katika listi hiyo. Na tunafahamu Chadrack Isaka Boka aliingia Young Africans baada ya kuondoka Joyce Lomalisa. Huyu ni moja kati ya mabeki wa kushoto ambao walikuwa wakifanya kazi kubwa na mabeki ambao walikuwa wanavutia sana staili yake ya kucheza. Akaja Chadrack Isaka Boka. Endapo Chadrack Isaka Boka Young Africans wakamuacha, hebu niambie ni kipi kikubwa zaidi utakikumbuka kwake katika msimu ambao ameipa Young Africans mafanikio msimu uliopita na hata msimu huu pia, endapo kitamatika Young Africans akabeba ubingwa na akatetea vikombe vyake vyote. Chadrack Isaka Boka utamkumbuka kwa lipi? Lakini pia je, unaona ni sahihi Young Africans kuachana na mkongomani huyo? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea pages zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni mabingwa wa kuuza rangi original za magari kwa jumla na rejareja, rangi zao bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hawa KP Auto Color wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex.
Au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR, ambapo pia wanapohitaji mzigo wa rangi na mambo mbalimbali yanayohusiana na rangi, popote pale watakutumia. Weka oda yako mapema sana. Utapata rangi mbalimbali original na rangi bora kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. KP Auto Color bwana, ukienda na sample pale wataiskani, watachanganya rangi na watakupatia rangi yako bila kukosewa, ile ambayo ulikuwa ukihitaji. KP Auto Color kupitia Instagram wanapatikana kupitia jina la @kp_auto_color. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini pia wewe kama ni mmiliki wa gari, basi KP Auto Color wanakukaribisha sana pale Ilala mkabala na Machinga Complex kujipatia rangi bora kabisa kwa ajili ya gari yako. Basi KP Auto Color wanakukaribisha sana. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.